Tumetoka mbali, tumefata mashamba. Tumetoka mbali sisi KSP, tumefata mashamba. Oh yes, Tanzania. Hello Tanzania. Habari mkulima unayetufuatilia, karibu sana. Hii ni KSP Kilimo Smart Project. Oh yes, ni kama unavyoona tupo nchi za mbali kabisa hapa. Ukiangalia utasema wapi hapa eh? Hapa tupo Kisarawe. Kisarawe huku ndani ndani, kola kwa nyuma kidogo hapa unachepuka na hii njia bandari kavu hapa Kisarawe, unaingia ndani ndani huku, napita misitu kadhaa, ndipo tulipo maeneo haya. Na kitu kilichotufanya tufike maeneo haya ni kwa ajili ya kufunga mfumo wa umwagiliaji, kufanya drip installation. Ndugu huyu bwana anahitaji kuwekeza katika mfumo wa umwagiliaji, yani alime kwa kutumia teknolojia. Yes, alituona katika mitandao yetu ya kijamii, nasi tulimwambia tutafika kufanya kazi yako iweze kwenda kwa weledi kabisa. Na leo tuko hapa hivi, kazi yetu ni kufanya mfumo wa umwagiliaji uweze kuwepo hapa na kisha maji yaweze kutoka kwenye chanzo chake na kufika katika mimea kwa urahisi kabisa bila kuwa na usumbufu wowote. Sasa tumefika hapa na tayari vifaa vyetu vipo. Oh yes, hivi ni vifaa ambavyo tayari vimekwisha kuwasili hapa shambani kama unavyoweza kuona, makochokocho kama yote yani. Yes, na humu ndo unapata viungio vyote, connector, conical gasket namna hiyo viko hapa. Yes, vifaa rula zetu ni kama unavyoweza kuona, Hydromax. Hydro wewe. Yes, hivi ni vifaa tayari vimekwisha kuwasili hapa. Hii ndo filter hii, haijafunguliwa. Hii return, hii ni filter yetu, hii ni filter hii. Tutaenda kuiweka hapa katika mfumo wetu wa ekari moja. Eneo letu lina ukubwa wa ekari moja na bwana huyu anahitaji kulima nyanya hapa. Yes, you already know KSP tunadili na horticulture, na nyanya ndicho kilimo chetu pendwa kabisa na ndicho kilimo chenye hela kuliko mazao mengine ya horticulture kwa hapa nchini Tanzania. Yes, consumption yake ni kubwa, na hivyo sisi hatusiti kuwapa teknolojia na ujuzi namna ya kulima nyanya ili uweze kufikia malengo. Yes, layout tumefanya kama unavyoona na tayari matuta yamekamilika. Hapa tunachoenda kufanya ni kulaza drip lines katika matuta yetu ili sasa mfumo uweze kukamilika na kazi iweze kuendelea. Hapa tupo Kisarawe, ndio maana ukiangalia pembeni, kulia, kushoto, tunaona milima, misitu na kadhalika. Yes, haya ndio mazingira ya Kisarawe. Ardhi nzuri kabisa, hali ya hewa nzuri kabisa. Ukipata maeneo yenye vyanzo vya maji, basi kilimo kinaenda bila shida yoyote. This is KSP, you already know. Karibu sana uwekeze katika teknolojia. Yes, karibu sana na nikutakia wakati ulio mwema. Yes.